Ndoto yangu kubwa mimi niwe na baby. Kanibariki Mungu nimepata double. Wanangu wakuwe wasimame dede. Washanaongeza na majina wananiita Shabade. Mimi naitwa Shabade. Mfamaji hata kama mfamaji haishi kutapatapa, lakini ukumbuke tu kwamba tatizo ni tumbo. Sisi wote tunahangaika lakini tumbo. Of course, tupende sana kujifundisha kazi za mikono. Hasa pale usijifundishe kazi ya mikono kwa kukosa kila kitu, ushangaika, ushakosa kila kitu ndio unakuja tu ili mradi eti anatandaa. Hapana.
Nafikiri uko mzima wa afya mpenzi mtazamaji wa MWK TV au Mwanawekaya TV. Ni muda mwafaka kabisa wa kujia na kipindi chako kipendelevu sana, Jifunze Kupitia. Mtangazaji wako ni mimi Eritio Mbindo ambaye nakuletea makala hii ya Jifunze Kupitia, na leo tutajifunza mengi sana kupitia mwaliko wetu ambaye ana vipaji tofauti ambavyo Mungu ameweka ndani yake, ili mradi tujifunze kupitia kwake. Nikuombe kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na kusambazia wengine, ili mradi uwe kabisa wa mtu wetu wa uaminifu. Na hivi hacha nikuletee mwaliko mwenyewe ambaye leo utajifunza kupitia kwake. Unasemaje bro?
Bana, nashukuru Mungu.
Ni sawa lakini?
Sawa sawa kabisa, nashukuru Mungu bila shaka.
Labda wapenzi watazamaji wa MWK TV wa kutambuka jina la gani?
Jina la kitofu naitwa Shabani Juma Shabani, lakini kwa jina la stage name, wazungu wanasema stage name, naitwa Sheby the Don.
Ukisema stage name, yani La jukwaani.
jina la jukwaani. Ndio, ndio.
Ndio jina wengine wanasema jina maarufu.
Ndio, jina maarufu.
Kitambo sana kabisa.
Bila shaka kabisa.
Hivi wakati unatoka nyumbani asubuhi, wakati unataka kujielekeza mahali, vipi vitu muhimu ambavyo huwa unatoka navyo? Muhimu kabisa kama vitu viwili au vitatu, huwezi ukaviacha.
Hakuna umuhimu zaidi kwanza ya pesa, kuhakikisha kabisa kwanza wallet iko sawa sawa. Na huwezi kutoka nje ikiwa uko uchi, lazima ukoze uwe
umevaa vizuri
na unahakikisha kabisa mfuko uko sawa sawa, kwamba usije kumwaga vitu vya watu nje ikaja kuleta shida. Lakini pia na uwe na mawasiliano, kwa sababu kutawasiliana ndugu na jamaa na marafiki, of course ni kama hivyo.
Yani pale ni kuvaa, simu na hela ndo vitu muhimu.
Kwanza navihakikisha kwanza hiyo viko kabisa kwenye mstari. Mengine tutakuwa tunajua wenyewe kule, kama mengine inatokana sasa naenda wapi ili niende na nini.
Okay. Kwa wapenzi watazamaji wa Mwanawekaya TV, labda ambao hawakufahamu, tukisema Sheby the Don ni nani?
Ndio. Kwa wasio nifahamu zaidi, ukisema Sheby the Don maana yake unamaanisha artist musicien, mwanamuziki, mwanasanaa, mwimba muziki. Ukisema Sheby the Don unamaanisha mwanasanaa, muigizaji. Ukisema Sheby the Don, story writer, ni mwandishi wa story za sinema, mwandishi wa story za muziki pia. Na pia ukisema Sheby the Don ni mwanasanaa, fundi wa viti ambayo ni fundi seremala.
Okay.
Viti of course.
Tukianzia pale kwa mwanamuziki, mwanasanaa, ni tangu lini umeanza muziki?
Muziki nimeanza kabla sijaanza kuimba. Mimi nasema muziki nimeanza muda mrefu kwa sababu pia nayo ilikuwa ni sehemu ya sanaa. Kuandika muziki, alafu msanii anaimba pia wewe unashiriki naye kwenye muziki ule. Tuseme nianza tu muda mrefu kama mwaka 2007, 2007 huko. Before hapo nilikuwa naanza kuigiza naandika stories za sinema na kucheza sinema zenyewe. Mwaka 2004, 5, 6, 7 nikaanza sasa kuandika muziki, stories za muziki na nauza kwa msanii anaimba hivyo. Bila shaka ni hivyo.
Na kuna track ambazo zimesaidia kuelimisha jamii ambazo umeziimba miaka ya nyuma kama Tatizo Tumbo na zinginezo. Kipi ambacho kimepelekea mpaka siku hizi uko kimya sana?
Kuwa kimya kwa sababu unajua wanasema mshika mawili kuna moja lazima limponyoke. Na kama jinsi nilivyokuelezea hapa niko na mambo mengi, alafu mtu ni mmoja, ni mimi tu. Najikuta na kuna wakati nataka nafanya muziki naimba ndio. Alafu kuna wakati huo naimba, kuna kazi zingine pia zinanihitaji za useremala, kutengeneza viti pia pananihitaji, wakati huo nakuja kutengeneza viti. Wakati huo natengeneza viti, kuna shughuli nyingine inanihitaji pia niandikiane story fulani. Natakiwa niandike story mimi huyo huyo. Kwa hiyo najikuta kuna upande mmoja tu lazima kidogo kwanza nitazima ili nilalie pande mwingine, mambo kama hivyo. Nafikiri kama nimekuwa kimya kwenye kuimba ni kwa sababu nilikuwa niko kwenye useremala zaidi, niko kwenye ufundi wa kutengeneza viti.
Labda kutana na usemi wa watu ambao wanaweza kukwambia kwamba kwa sasa uko kimya, uko kimya muda mrefu sababu muziki hakukuwa kipaji chako, ulikuwa unadandia tu. Unaweza kuwajibu nini?
Kila mtu ana mdomo wake na anaweza kusema kile ambacho yeye anajisikia na ni maoni yake, anaweza kusema hivyo, lakini for sure mimi najua ni kitu ambacho huwa anakifanya, na kama mziki ni sio haiko kwenye damu yangu au iko kwenye damu yangu, mimi ndio naweza kudhibitisha hilo. Kwa kuweza kulithibitisha hilo ni kutokana na kazi ambazo nishazifanya. Ningekuwa labda ni mtu anayepoteza muda, nafikiri kazi zangu zisingenitambulisha. Lakini kama kazi zangu zinanitambulisha mimi ni nani, mtu akisikia napigwa anajua mtu fulani huyu, basi ndicho ambacho kinapaswa kufanyika kwa muda huo. Kwa hiyo mimi huwa sihangaiki sana na nani alisema, nani alifanya nini, hapana. Huwa nafanya kile ambacho mimi kwanza napaswa kukifanya kwa wakati huo.
Na kama kutenga muda inashindikana kwako, ipi ambayo unaipatia kipaumbele sana kati ya kazi zako zote ambazo unazifanya, sababu vipaji pia ni kazi?
Ndio. Nafikiri hichi kipindi cha kwenye TV ya MWK kinaeleza jifunze kupitia fulani.
Ndio.
Kwa kujifunza kupitia mimi, labda mimi ningekufundisha, labda mimi nataka leo nikufundishe wewe kupitia kazi yangu ambayo naweza kusema ni first work.
Shabani
Yaani niseme ni yenye kwa sasa hivi ndio inaipa kipaumbele zaidi, ambayo ni kazi ya ufundi seremala, ambayo ndio natengeneza viti. Kwa kukusanua tu kama ulikuwa hujui. Hivi viti tunavyovikalia hivi, mimi ndio nimevitengeneza yeye.
hivi, big up sana.
Of course, mimi ndio nimetengeneza hivi viti na mfano kama wa hivi pamoja na mamodeli tofauti tofauti huwa anafanya. Ndio shughuli yangu ambayo huwa anafanya. Kama mimi utaniona niko kimya upande fulani, basi ujue kuna upande mwingine pia niko na waka.
Mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambaye tuko naye hapa tunajifunza leo ni ndugu yetu Sheby the Don, na huwa ana vipaji vingi na kwa sasa anajisukuma zaidi kwenye ufundi seremala, ambapo anatuambia kazi hii au viti hivi ambavyo tunavikalia ni yeye kavitengeneza. Kwa hiyo ameacha mziki, ameacha vingine, vile vingine vimepoa kwa sababu ya fundi seremala. Ili mradi kabisa uwe fundi wa kuenea na kutengenezea viti vizuri, sofa kama haya, imekuchukua muda gani?
Kabla sijaja huko, lakini hapo nikurudishe nyuma hapo umesema nimeacha mziki. Mimi sijaacha mziki.
Hujaacha?
Sijaacha mziki. Sijaacha mziki. Ndoto yangu kubwa mimi ni na baby. Kanibariki Mungu nimepata double. Wanangu wakuwe wasimame dede. Washanaongeza na majina wananiita Shabade. Mimi naitwa Shabade. Kwa hiyo unapojua kama naitwa Shabade ujue kama mimi niko na majukumu hivyo. Hivyo basi lazima nipambane katika sekta zote kwa sababu ni kama shamba.
Okay.
Tunalima kila fasi, alafu tunaangalia wapi tutapalilia, wapi tutavuna. Ni hivyo. Na kwa kuja kwenye swali lako umesemaje?
Nimesema imekuchukua muda gani? Imekuchukua muda gani ili mradi uwe na uwerevu wa kutengeneza viti hivi vya masofa haya mazuri?
Uweza kuna sawa. Nafikiri kwa kuanza kujifunza kazi hizi za masofa ni nafikiri nilianza 2010. Nilianza 2010 lakini sehemu Kigoma pale nikiwa na mzee wangu bwana ambaye ndo bosi wangu mpaka leo hii, yani na sitaweza kumsahau, ambao tena pia ndo mwalimu wangu ambaye yeye ndo niongoza njia kwa mimi kuweza kuongeza ujuzi katika sehemu yangu ya maisha kwa kuweza kujifunza shughuli hizi kuanzia mwaka 2010.
Mwaka 2010 ndio.
Maana naweza kusema kuanzia mwaka 2010 ndio nilikuwa kwenye kujifunza, lakini kwa kuanza sasa kujitengenezea mwenyewe sasa nishajua kuwa fundi sasa. Nimeanza kuwa fundi mwaka 2011 mbeleni hivi. Kwa sababu nilijifunza kwa muda miezi 9 hivi nafikiri kama sikosei. Jifunza kama miezi 9 mpaka 2011 mbeleni kule ndio nikaanza sasa kuja kuanza kuwa najitegemea tegemea mwenyewe mwenyewe, lakini nikishirikiana na mzee wangu huyo ambaye ni Sumare, ambaye anatambulika kama Mtanza, ambaye anapatikana kwa Kanefu pale Mulongo hapa Uvira kwetu.
Nadhani wapenzi watazamaji wa MWK TV wako wanajifunza polepole kupitia wewe, na ili mradi uje ujue kabisa. Sijui umekaa darasani, umekuwa na buku na kalamu akakusomesha, au ilikuwa tu ni praktiki kwenda mbele ili mradi Ushike mapema mapema.
Wanasema sanaa ni mawazo, akili ukiweka katika sehemu moja, ikija ya mawazo yako na akili kiyachanganya, ukija kuleta kitu fulani ndio kinaonekana ndio sanaa yenyewe. Na ikiwa kama ni kitu issue ambayo huwa inahusiana sana na akili na mawazo, mimi kwangu haikukuwa nafasi ya mimi kutumia kae wala karatasi, yani daftari wala karatasi kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo haya.
Okay.
Ni swala la kutumia tu akili. Na kama kwa kuweza kuchukua muda ni kutokana na akili sasa mtu mwenyewe kwa kuweza kuna akili. Kuna mtu watu wanazidiana kwenye uelewa. Kuna mtu anaweza kuna akili kabisa kwa muda mfupi, ndani ya miezi 5 mtu unajikuta anajua hii. Miezi 5 mtu kabisa anajua, anaona jinsi unavyofanya, unamuonesha 1 2 3 inakaa, ukimuonesha hiki inakaa, fanya hivi anafanya, fanya hivi anafanya, ndani ya miezi 4 5 mtu anajikuta anajua. Kuna mtu yeye mpaka miezi 6 7 ndio anajua. Kuna mwingine ni bogus hata mwaka, hata mwaka na nusu, mwingine hata miaka 2 kabisa bogus huyo unajikuta ni hivyo yeye.
Aingizi chochote.
Sasa ni kawaida tu hiyo ya uelewa na hiyo inaeleweka.
Na baada ya mwaka mmoja ndio ulianza jipeleka mwenyewe, lakini siamini kwamba baada ya mwaka mmoja ulifanya masofa mazuri kama haya. Imechukua pia muda kuwa kujiongeza ongeza ili mradi mpaka ufikie kilele hiki cha, imechukua pia muda
Ndio imechukua muda, na ndio maana hapo awali nimesema kwamba hata wakati nilipokuwa niko sasa najipeleka peleka, lakini pia nilikuwa chini ya uangalizi wa mzee huyu niliyomtaja Sumare, nilikuwa pia chini tu ya uangalizi wake. Hata kama nilikuwa niko nafanya fanya mambo yangu na nini, lakini niko pia chini ya uangalizi wake. Maana bado alikuwa bado ananitreat. Hasa wakati mimi nilipoanza kujifunzia kule kazi, lakini nikaja kuendeleza huku na nikiwa naye pia. Ilinichukua pia muda pia nayo kwa kuweza kuimprove, yani kukomaa sasa, ambayo kwa sababu lakini kuna utofauti.
kuonesha ukakamavu, ukomavu.
Siwezi kusema kwa ule wakati eti na sasa ni sawa, hapana, sio sawa. Ni tofauti kabisa mkubwa, kwa sababu ni hivyo, na ndio jinsi inavyokuwa. Mwanzo siku zote unakuwa mgumu tu. Mwanzo siku zote unakuwa mgumu. Jinsi unavyoenda unaelewa elewa, na ndio jinsi unavyoanza unakaza, unakomaa, unakomaa, unajikuta unakuwa mwalimu, na wewe unakuwa mwalimu, na wewe unafundisha na wengine, basi unapata na wengine wanapata maisha kupitia kazi hizi.
Na imegharimu labda, imekugharimu pesa ngapi ili mradi ujifunze mzee huyo akufunze kabisa, akupatie ujanja, akuongezee, sababu kipaji ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu, naomba tu mtu akisimua, akichemusha namna hiyo. Labda imekugharimu pesa ngapi?
Ndio. Kutokana na maisha yetu sisi kwanza ya Kiafrika Afrika inakuwa kidogo ni huwa tu, yani shughuli hizi za ufundi wa mikono huwa sisi hatuifanye kuwa ni official sana, kwamba ni kama vile shule, yani mtu utakuja shule unajiandikisha na unalipa ada labda mwisho wa mwezi nini.
Ndiyo. Alafu nalipa.
Hapana, sisi inaenda huwa zinaendaga mara nyingi sana kijamaa jamaa, kiundugu ndugu, kiujamaa ujamaa. Sasa inategemeana na wewe kwanza kwenyewe unaenda kujifunzia kazi hii ni jamaa wa kiwango gani. Kuna ujamaa nao pia unazidiana, ni jamaa wa kiwango gani, kwamba huyu hatakulipisha kabisa au kuna vitu ambavyo unapaswa vifanye. Ikiwa kwanza kwa kawaida huwa kuna vitu ambavyo huwa vinahitajika wakiwa wanataka kujifunza kazi hizi, ni vile vya kawaida tu. Unakuja na vifaa vyako ambavyo unapaswa ambavyo vinahitajika, ambavyo vitakuwa ni vitendea kazi pale. Mfano kama vile kwenye shule yetu kuko na stapler, kuko na marto, kuko na C na metre. Hiyo ndio vitu kwanza vinatakiwa vya awali wewe uwe navyo. Alafu pia yale mengine inakuwa ni mbuzi unamletea mwalimu kwa ajili ya kuku kabla.
Baada ya kujua au kabla ya kujua?
Hiyo ni kabla kabisa. Unafikiri mbuzi naye hapa, mbuzi ile unaleta mbuzi meme ili unamsisimua mwalimu, naye mkufunzi naye anakuwa anapata ile motisha, kwa sababu huwezi kuja tu bure bure kabisa kabisa bila chochote, alafu unakuja kupata elimu pale, kwa sababu elimu pia inanunuliwa.
Afu anakupatia ujuzi. Ndio, ndio.
Wewe huwezi kwenda shule kwa masomo, huwezi kwenda kwa masomo afu unategemea mwalimu ndo akulipe. Hapana. Wewe ndo unamlipaga mwalimu, kwa sababu mwalimu naye pale yuko kazini pale, anataka apate chochote Kupitia wewe. Vile vile jinsi anapata chochote kupitia wewe, ndio naye anapata ile modi ya kuweza kukufundisha wewe uweze kujua na uendeleshe na maisha yako mengine.
Kwa maana hiyo kabla ya kuvuna inabidi kupanda.
Ndio.
Na labda katika kazi hizi je, kuna changamoto pia ambazo zinaweza kumkatisha mtu tamaa kutokuendelea kwenye useremala?
Changamoto ya kukatisha tamaa ni kutokana na ni kile nilichokizungumza hapo awali kwamba ugumu wa uelewa, jinsi tunazidiana kwenye namna ya uelewa. Unakuta mtu sasa ni yeye sasa anakuwa ni mgumu kidogo kuelewa. Kwa hiyo kutokana na vile jinsi anachukua muda kutokuelewa, yeye anakuwa anaona mbona kama mimi sijui. Lakini unajikuta ukiwa kama unakuwa ugumu kuelewa kutokana na shughuli zetu za kikazi. Sasa kuko na disadvantage. Disadvantage ni ile, yani kuna ajali hazikosekanaje, yani ajali hainaga kinga, ipo pale. Utakuja unashika msumari vibaya, una regle marteau unataka kupiga, unajipiga kweli kidogo.
Piga hivi.
Hizo ni ajali, ile ni misunderstanding za kwenye shughuli. Unajikuta hiyo sasa, unajikuta kama mtu unajikuta sio mvumilivu, unaona kaumia mara ya kwanza ya pili. Anaona kwa kweli mimi kazi hii siwezi. Unajikuta hivi vidole vyangu vinakuwa hivi, inakuwa sio. Sisi mbele ilikuwa hivyo, vidole unajikuta ilikuwa unajipiga kila siku kwa sababu uzoee. Mara kila kitu unahitaji uzoefu. Marto unahitaji uizoee, uikamate marto unaizoea, unajua ya kupiga msumari. Sasa hivi mimi naweza kupiga hata msumari hata kwenye giza, napiga msumari na unaenda. Lakini hapo awali sikukuwa naweza, ilikuwa lazima kwanza niumie.
Hautajiponda.
Hiyo ilikuwa hivyo. Lakini kwa hiyo unavumilia na unaenda unajijaza, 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 unajijaza na unajaa na mambo yanakuwa sawa sawa.
Na nadhani kwa sasa ndo kazi pekee ambayo labda inakuweka, au kuna nyingine tofauti na ufundi seremala?
Nafikiri ndo kwanza yenye yuko kipaumbele ni hii kwanza ndio yenye iko kipaumbele na mengine ni ile kidogo kidogo tu, muziki ni ile kidogo kidogo lakini sana ni
Ndio. Ufundi seremala. Labda kwa miaka kama ikipita 20, 30, unaweza ukahadisia ni yapi ambayo umeshayafaidi kabisa ambayo unaweza ukaweka kama historia kwenye ufundi seremala?
maanake advantage ambayo nishaipata vile tu jinsi nipo hai naendelea kushine, I think so hii inatosha. Kwanza ni kikubwa zaidi ni kumshukuru Mungu. Labda kwa kukusanua tu sijui ulijua kwenye shughuli hizi zetu ni kwamba uvumilivu ni kitu ambacho kinachotakiwa kwanza. Elewe ni kuvumilia. Wewe unapokuja unataka kujifundisha kazi, lazima kwanza uje kweli unataka kujifundisha kazi wewe kweli na kwa moyo wako unataka kujua kazi yenyewe. Ukishajitikia kwanza kwenye moyo wako, basi utaivaa ile kitu. Ukiivaa basi utaweza kuimprove. Lakini usisahau kuwa mwanzo ni mgumu, utapata shida shida, hutapata hela. Usitegemee unapokuja kwangu kwamba nataka nijifunze, kwamba unakuja mimi nitakuwa nakulipa nikupe hela. Mimi sikupi kitu na nitakufanyisha kazi kweli kweli na sikupi kitu kweli. Labda sana utapata ile sabuni, transport hivyo. Sasa nachoweza kusema kwamba mimi kenyewe nishaweza kupata, kufanikiwa na nini na nini.
Kufaidi
Siwezi kutaja eti kila kitu nimepata nini 1 2 3 4 5, lakini katika namna moja na nyingine na niko vizuri vile ambavyo naweza najimudu mwenyewe, niko na familia na imudu pamoja na ukoo kwa sababu kuna familia afu kuna ukoo, pamoja na ukoo kuna wadogo zangu wengine hata mimi nawasomesha, mambo kama yale. Kama yale yanafanyika na yanaendelea, maana yake ni kutokana na miongoni mwa mafanikio yangu. Sio mpaka tu ni mpaka nikuoneshe nyumba na nini, lakini kama nasomesha nafanya nini na nini na nini, mambo mengine yanaenda vizuri, naweza kusema hiyo ni mafanikio pia kwenye kutokana na shughuli hii inayoendesha.
Labda kwa mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV ambaye anaweza akahitaji kupata sofa hii aiweke ndani ya nyumba lake, inaweza kagharimu ngapi
Kila sofa iko na muundo wake na modeli tofauti na bei tofauti, na sio tu modeli lakini pia na ukubwa wa sofa lenyewe.
na bei yake hivyo hivyo? Okay.
Na kwa sababu kuna sofa zile maboingi zile kubwa ambazo zile za kuachana achana ziko hizo na ziko na bei tofauti, na kuko hizi za modeli za kisasa hizi za L zina forme L, kuko U, kuko circle, yuko mamodeli tofauti tofauti. Pia tunafanya vitanda Tunatengeneza vitanda vya kizungu. Sio vitanda hivi ndio kuna ndugu zetu wanatengeneza vitanda ndio ya mambao nini sawa. Lakini sisi tumedevelop zaidi, tunafunika kabisa, yani kitanda kinakuwa kia muonekano mzuri ambao ni kitanda cha sasa na ambao tunakuwa tunaona hata kwenye mamovie, mamuziki nini za watu wa nje wa Ulaya kule wa wapi, vitanda ambao ni vya kisasa vya mabuto vya nini, mamodeli mbalimbali huwa zote tunafanya. Ukijifundisha kazi hizi utajua mwenyewe nini unachotaka kukifanya, kwa sababu ukiwa fundi unaweza kuwa mwenyewe unang'amua kwamba leo nikilala niamka nataka nifanye hichi.
Okay.
Mwenyewe unakuwa unaweza kujiendelesha.
Kujiongeza
Kwenye kazi hizi utapata mambo mengi ambayo yatakusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu maisha yetu yanahitaji pesa, na kwenye kazi hizi mimi naweza kusema kweli pesa ipo. Sema tu inahitaji pia na nature ya kuweza kuiweka hiyo pesa ikae sawa sawa, kwa sababu kwanza huwa wanasema zaidi kwamba wafundi wengi wanakuwa hawana
uaminifu, donc bafundi bataendaka mbinguni
hawakwagi wabosi. Kuna mtu anasema mbona mafunzo kwa babosi? Yaani kuna mafundi wengine wanakuwa ni fundi miaka nenda miaka rudi, fundi hajawahi kuwa bosi. Yaani yuko tu na maisha fulani ya kawaida kawaida, yaani hawagi bosi au tajiri magari nini, kama wafanyabiashara, kama watu wengine wengine wanaofanya shughuli zingine tofauti. Lakini yote ni kwa sababu ya uwekezaji, watu wanakuwa uoga kuwekeza, lakini pia ni nchi nayo tuliopo pia inakuwa kidogo haituangalii as mafundi. Kuko na nchi zingine tofauti za jirani, mafundi wanapata mikopo. Mfundi anakuwa yuko na uwezo, akiwa yuko na address yake tu ya kueleweka na kila kitu, ana uwezo kwenda kwenye benki yoyote anachukua mkopo na anaweza kujiendeleza ile kazi yake. Lakini sisi mikopo kwenye nchi yetu inakuwa ni shughuli, huwezi kupata mkopo. Kwanza fundi unaonekana wewe sijui ni mtu wa design gani. Kwanza kazi yenyewe ya ufundi unaonekana mtu anakuja kuifanya labda iwe ni yani ni kazi ya mwisho, yani ameshakosa kila kitu kabisa kukifanya, yani kakosa diploma kapata, kakosa kazi, kakosa nini, alitaka kuwa mwalimu kakosa, akataka kuwa journalist kakosa, kakosa yote kabisa. Nijifundishe basi hata shughuli. Ndio najikuta ndio nakuta yani last chance, yani unaona ndo kanjia ndio anataka penyewe.
kabati kamwisho.
Sasa unafikiri huyu anataka atakuwa bosi huyu? Huyu hawezi kuwa bosi kwa sababu kwanza kazi yenyewe aliitia kama ni ya mwisho fulani hivi, lakini kazi sio ya mwisho. Hii kazi ni ambayo inawafanya watu wana improve, watu wanaendesha maisha yao, watu wako sawa sawa kwa kazi hii. Kwa hiyo mtu yote asisiti eti kwa kuwa anakuja kujifundisha na kwa kupitia hii TV hii, niwape tu somo. Hii kazi iko ni super. Kazi ni super. Kama mwenyewe anataka kujifundisha, anapaswa kujifundisha kwa kufuata misingi ya kazi yenyewe na kila kitu kiko sawa.
Kwa bei ya chini, yani kwa watu ambao labda hawajapakiza sana mfuko wao, hujawa na akili sawa, labda kwa bei ipi ya chini anaweza kupata sofa ya kawaida
Ndio. Bei ya sofa ambayo mtu anaweza kupata ya chini kabisa, mtu anaweza kupata ni kutokana na modeli pia nilivyosema, lakini $200.
ya chini kabisa, $200.
$200 unaweza pata nani. Na huwa tunafanya ofa fulani, huwa tunafanya ofa. Labda mfano kiti kia $300, labda kiti kia L kia $300. Huwa tunafanya ujamaa.
Okay.
Huna sasa hiyo $300 unafanyaje? Unaweza kuwa tunakuwa tuna address yako na tunafanya partner vizuri. Unatuletea labda $100, unakuwa na bwana bwana, mimi kwa mwezi nitakuwa naletea $50, $50, lakini kiti ni kia $300.
Okay.
Sisi unaleta $50 mwezi huu tunakuwekea, unaenda unaleta $300 mwezi mwingine unaleta $300. Ndani ya miezi yako mitatu unakuwa na sasa sekanti, miezi yako mingine mitano unakuwa na desa sekandi dolari.
Tatu 50.
Hapo tunajua desa sekandi dolari unakuwa kwenye mwezi wa mwisho wa kumalizia tu, sasa sisi tunaanza kazi yako mpaka ule mwezi unafika kutuletea ile, unachukua mzigo wako. Watu unafanya urahisi pia kwa baadhi ya wateja wetu ambao unakuta mtu sasa, unakuta watu wanaogopa. Mtu anaogopa akisikia bei, hey, anapenda kiti lakini anasikia bei 300 au sensa, anasikia bei anashtuka.
Esa 300.
Lakini kumbe inawezekana ikiwa ukiweza kukitengeneza ujamaa na ofisi zetu, kila kitu kinakuwa sawa. Ndio.
Je, pia kwa vifaa kama mbao, sijui makusena vingine, ni mteja ndiye ananunua au ni inaingia kwenye jukumu zenu nyinyi mafundi seremala?
Si watu tunafanya vyote. Ni wewe sasa unatokana unakuja sasa, wewe ndio unakuja sasa na ewa ni mimi nataka fundi tu, mimi niko na vitu vyangu, nataka fundi tu tumpe main d'oeuvre yake.
Okay.
Mimi niko na vitu vyangu vyote. Sasa ni hiyo ni wewe. Basi sisi tutakupa fundi, fundi ataenda atakufanyia, ataenda kufanyia kazi yake ambayo ushakuwa na vitu vyako.
Hiyo iko. Au mimi nakuja, mimi sina chochote, mimi ni hela tu, hii modeli hii itagharimu ngapi? Mfano labda ni $800, basi bana, kuisa dolari tupe kwanza karanti utaleta apre kazi. Unaacha ile karanti na sisi tunafanya, tunanunua mambo yetu pale, tunafanya shughuli zetu, tunamaliza, baadaye unakuja tuletea vitu, tunamalizana. Maana kwa yote huwa tunafanya kutokana na wewe mteja unaokuja, unakujaje, umejipangaje, uko na vitu vyako, unahitaji tu fundi kwa ajili ya kumlipa main delivery, au huna chochote unataka kila kitu tukitoe sisi, pia yote tunafanya.
Labda unafanyaje ili mradi kumudu zile changamoto ambazo huwa wengi mara nyingi wanakuwa wanasema mafundi ni wakorofi, eh? Vile mtu ashakupatia pesa zake $300, afu unamwambia kuja baada ya wiki 2 utakuta sofa yako iko tayari, lakini kwa bahati nasibu ulikuwa na kazi nyingi, unajikuta ile wiki 2 ile sofa haijawa tayari. Ndo pale watu wanasema wafundi huwa wafundi cherehani, wafundi stadi wengi ni wakorofi. Labda kwa unafanyaje ili mradi kuepukana na hali hiyo na
Ndio. Kuhusu ndio ni changamoto, kila kazi huwa tuna changamoto zake. Na kuhusu mambo kama hayo ndio mafundi kwa kweli huwa ishaga kuwa, yani ishakuwa ritme. Kuna mafundi kabisa watu washaga orozesha, kuna mafundi cherehani hao watu ya manguo cherehani, si mafundi saa, mafundi televisheni, mafundi nini, kija mpaka sisi mafundi wa mambao.
batayere?
Haha. Inaonekana kweli ni changamoto, mpaka imani, baadhi imani inakuwa kidogo ni finyu sana kwetu. Huwa hiyo ni changamoto ndio huwa tunakutana nayo na huwa tunaikabili kwa baadhi ya watu kuweza kuwaweka sawa ili watu waamini, watutoe kule kwenye wale ambao wanasumbua, kutitia katika watu ambao wako kwenye mstari. Watu tunaikabili ndio inatukuta, lakini watu tunaikabili. Ingawaje kinyume na hapo kwa kukusanua tena pia na huwa hiyo inategemeana na katika hali tofauti tofauti, kwa sababu pia kuko na mabosi wengine nao pia nao ni wasumbufu kwa mafundi. Kuna bosi wengine pia wasumbufu kwa mafundi, mnapatana kazi hii na unamaliza anaanza kuta labda hana kazi, yani hajawa tayari kulipa kwa muda ambao mlipatana, mshaosha maliza kazi, afu yeye hajalipi, yeye anakuwa hajawa tayari kwa kulipa, afu anaanza kuleta vizingishio ambavyo sio. Unajikuta mnakaa na kazi yake pale hata mwaka, mpaka kiti unaona sijui ile hiki kiti maana hivyo. Hiyo pia huwa inatukata, lakini ni changamoto kazi watu sio issue sana.
Na kwa yeyote ambaye anaweza akahitaji mfanyizie huduma, kwa kijana ambaye anaweza akahitaji kujifunza, na kabla kwanza ya hayo, je, unaweza ukaambia wapenzi watazamaji wa MWK TV, hata kama mtu atakuwa hajasoma sana, anaweza pia akapata maisha kupitia ufundi cherehani, anaweza akaishi kupitia ufundi cherehani?
Ufundi cherehani
Ndio. Je, mtu anaweza kaishi hata kama usome au usisome, unaweza ukaishi kupitia ufundi cherehani
of course, kama usomi ni swala tu la kujiweka kwenye mstari. Ufundi cherehani pia ni kazi, tena kazi nzuri hasa. Hiyo ni kazi kabisa. Unaweza of course unaweza ukaishi ukafanya.
kama ulivyoita super?
Si wapo tumeona mifano watu kibao wameendesha maisha yao, wanasomesha watoto kwa kupitia cherehani. Tumeona watu kibao wanafanya shughuli zao, wanaendesha maisha yao kwa kupitia ufundi seremala. Pia hata kwenye cordonnier anafanya, anaishi maisha yake poa tu na maisha yanaendelea kwa shughuli za, kwa kazi zake hizo. Of course, sio vizuri kwa kudharau kazi. Kudharau kazi sio vizuri, na mara nyingi mdharau kazi anakufaga maskini tu siku zote. Ndio hivyo jinsi ilivyo. Ukidharau kazi basi utakufa maskini. Kwa sababu tusije kukutana kwenye bata tu, ujue hiyo bata ilitokana na nini.
Kwa mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambaye atahitaji kujifunza kazi ya ufundi seremala na ambaye anaweza pia akahitaji kupata masofa haya, watu wanakupata wapi?
Ndio, kwa mitandao, niko na blog kwa mitandao ambao ni Sheby the Don Sofas Industry. Sheby the Don Sofas Industry. Lakini kwa address ya ofisi zetu zinapatikana
Huko kwanza kwa mitandao ni Instagram, sijui Facebook, wapi?
ni blog ya Google, yani Facebook.
Google.
Ukigoogle itachukua hata kwa Facebook inakuletea pale.
Bila shaka.
Unaona mamodeli na kila kitu na mabei na kila kitu. Ndio Sheby the Don Sofas Industry. Lakini kwa address tunapatikana kumradhi, tunapatikana Avenue kwa Kanefu, Avenue Bakongo.
Avenue Bakongo, nafikiri ni Rombe de Rombe 1.
Ndio. Rombe de.
Ngambo ya chini ya barabara pale.
Down, Down.
Yaani pale unafanyia kazi zako pale binafsi.
Ndio ofisini pale.
Na tunaanza elekea ukingoni, lolote ambalo unaweza ukashare na wapenzi watazamaji wa MWK TV ambao huwa wanatutazama mida hii kupitia kipindi chetu Jifunze Kupitia, lolote ambalo unaweza ukawashauri wale ambao wanalegea hawajitumi kwa kazi za mikono.
Ndugu zangu, siku zote mfamaji, hata kama mfamaji haishi kutapatapa, lakini ukumbuke tu kwamba tatizo ni tumbo. Sisi wote tunahangaika, lakini tumbo. Of course, tupende sana kujifundisha kazi za mikono. Hasa pale usijifundishe kazi ya mikono kwa kukosa kila kitu, ushahangaika, ushakosa kila kitu, ndio unakuja tu ili mradi eti anatandaa. Hapana. Jifundishe kazi ya mkono ukiwa unaamini kabisa ni kazi ambayo inaweza kukusaidia kamudu maisha yako na pamoja na familia yako. Mimi nakukaribisha sana kwenye ofisi zetu, nakukaribisha sana kwenye blog, nakukaribisha sana hata kwenye namba za simu ukitaka takupa. Karibu sana, na ukitaka kujifunza utajifunza na kila kitu kiko sawa kupitia TV yetu hii hapa. Ndio.
Tunakushukuru kwa kuitikia mwaliko.
Ndio, bila shaka na mimi nafurahi sana kualikwa.
Namna hiyo, mpenzi mtazamaji wa MWK TV, nikimaanisha Mwana Wekaya TV, ambaye ulikuwa natazama kipindi chako kizuri sana Jifunze Kupitia, na leo tumejifunza mengi sana kupitia Sheby the Don ambaye ni mwanasanaa haswa wa kujieneza, sababu ana vipaji zaidi ya viwili ambavyo amekwenda kupatia na kufunulia yapi ambayo unaweza ukafanya katika maisha. Kupitia yeye tumejifunza mengi.